Sasa Shania, nimempigia simu bajaji, atakuja kuchukua papa, atakupeleka paka nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ila kama hautajisikia vizuri ukifika kwa nyumbani, tafadhali nipigie simu.
Sawa.
Sawa? Usiache. Ukiona hali ni mbaya, nipigie simu. Ah, Shania, sasa hivi umezidi kupendeza isee. Ah, yaani umekuwa mzuri tofauti na zamani. Yaani sasa hivi unavaa vizuri, unajistiri sana yani. Yaani nilikuwa napenda yani mwanamke kama hivi unavyopendeza hivi unajistiri. Unajua dini yetu sisi ya Kiislamu inapenda hivi.
Ndio. Nimeamua kumrudia Mungu wangu. Maana wewe ndio umefanya niwe hivi, umenibadilisha yani.
Sawa kabisa. Yaani jinsi ulivyo nafaa kabisa kuwa mke wangu kabisa.
Ni kweli?
Ni kweli. Yaani nilikuwa subia siku nyingi sana ubadilike. Unajua zamani ulikuwa unavaa ni ajabu ajabu, lakini sasa hivi yaani unafaa kabisa ni kuwa mke kabisa, yani jinsi ulivyo. Yaani natamani yani nikuoe kabisa. Sijui unalifikiriaje hilo?
Swala la kunioa,
Ndio.
mimi sina kipingamizi chochote. Wewe kama unataka kunioa ni sawa.
Ah, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Maana nilikuwa nakupenda muda mrefu sana. Na kama umenihakikishia uko tayari na mimi, na hii nitazidi kukupenda sana. Na sitachelewa.
Kwa nini una haraka hivyo?
Ah, kwa sababu nilikupenda toka siku nyingi unajua. Sema tu mwanzoni jinsi ulivyokuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi umebadilika. Ah, yaani siwezi kukupoteza kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yaani hapa nikitoka hapa tu na hisi ninayowaambia marafiki zangu promises zinaanza.
Jamani. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kuambia marafiki zako.
Ya, kwa sababu yani ni mtu ambaye nilikuwa nakufikiria muda mrefu sana. Sana. Sio leo, toka kipindi kile nilipokusaidia yani. Nilikuwa nakuwazia wewe tu. Na leo umenihakikishia uko tayari kuwa na mimi. Ah, nipoteze muda wa nini sasa?
Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, na wewe utaenda kuambia nyumbani kwenu, mimi nitakuja.
Sawa. Nitawaambia kama nimepata mchumba, haina shida.
Poa, vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kama sawa.
Da, naona umepoa.
Ah, nimepoa hapa.
Ah, inakuwaje mzee?
Ah, fresh. Sema uko faster kinoma, yaani jombo linapaa.
Si unajua mwanangu Mchina huyo. Faster tu nimeruka.
So poa. Kwanza jombo naliona linang'aa.
Nitoka kupiga polish mzee, limeoga hilo liko cool hapo. Nipe ripoti, umenipigia simu nilikuwa nahitaji niende town.
Ah, of course ndio. Ah, sema na kipengele sana leo. Na kipengele fulani hivi nataka nitoke na ili jombo lako hili. Si unajua?
Ah, pikipiki.
Eh, nataka niingie nao hapo kati.
Ah. Wewe unarudi saa ngapi?
Muda kurudi sijajua, ila sidhani kama nitachelewa.
Okay, fine.
Eh.
Poa basi, hamna noma mshikaji wangu. Chuma hiyo hapo. Wewe wenyewe nimetoka kulitia wese hapo. Liko full. Si unajua mimi siwezi kutembea bila wese mzee.
Ah, au sio?
Eh, mwana. Chuma hiyo mzee.
Da, baridi. Ah, okay, sema nini ujue?
Mm.
Mwanangu mimi sikuwa na issue ya safari wala nini.
Nini sasa?
Ah, sema mwanangu huwa anazingua kinoma ni.
Nazingua nini?
Yaani dakika za mwisho mwanangu mimi nimeenda kuchukua ile jombo kwa heshima ya shemeji yangu. Tunajua mimi mdogo wake naishi naye kule. Umeona? Afu wewe nakupa ile jombo mwanangu, fanyia kazi umle shemeji pale. Dakika za mwisho nini wewe unapiga sale, unapiga bata na nini umeona? Kwa hiyo shemeji kaja kuwaka kinoma pale, kaja kusema kinoma. Sema nini dakika za mwisho?
Ah. Kwa hiyo mwanangu wewe muungana na wale madem nini unataka kuniletea mimi snitch, si ndio? Mimi mwanaume mwenzio wewe. Yaani nawe unawasikiliza wanawake wale? Eh?
Sema utakavyochukulia ndio hivyo hivyo. Ila sema dakika za mwisho michombo ishachukua na hivyo naondoka nao.
Oya oya, ngoja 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 ngoja. Msubiri kwanza. Oya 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 oya.
Hakuna mwanangu. Ah, tulia bwana.
Oya, kuna mafuta yangu humo. Wewe mwenyewe snitch tu. Nenda, mimi nitapata pikipiki. Wewe unaona mimi siwezi kuishi bila wewe? Mimi naishi. Oya, kuna mafuta yangu humo. Anaenda kweli yule. Anaondoka. Babe.
Vipi? Mbona hivi unashusha nguo kwa hasira? Unaenda kufua?
Ndio, naenda kufua. Si unaona hapa kuna kisima?
Sasa ni majibu gani ya mke wangu? Eh?
Majibu gani?
Kuna shida gani babe?
Utaelewa tu.
Mwache mambo yako bwana. Mbona kama
We! Naomba usinisogelee. Hivi wewe ni mwanaume gani? Humu ndani tu unaingia, unakula, unaoga, unaondoka. Unajua hivyo vitu vinatoka wapi? Cha kwanza, una wiki mbili. Humu ndani hujui napika nini wala natoa wapi mpaka wewe unakula unashiba.
babe, mwacha masiala basi. Au unavyosema hivyo unamaanisha nini? Kwamba sileti huduma humu ndani? Siachagi huduma mimi.
Pikipiki umeshachukuliwa.
Nalishughulikia hilo swala. Nipo katika kulishughulikia.
Kalishughulikie kwa mkeo na sio humu ndani. Alafu cha pili, mimi humu ndani silei wanaume. Si umenielewa?
Ah, babe bana, mwacha masiala basi.
Hebu toka hapo usiniguse nini wewe? Humu ndani sitaki kukuona. Na kusema kwamba mimi nakupenda, sahau. Mimi sikukupenda. Na hapa ndani umeishi kwa mkataba. Kama mkataba wako umeisha utaondoka. Hauna hela sasa hivi. Naomba uondoke.
Okay Favor, lakini ungenisikiliza, ungenipa nafasi unisikilize. Nini kimetokea au nini kinaendelea? Unavyoshout hivyo.
Nimekwambia mimi silei mwanaume, nenda kalelewe na mkeo.
Sasa babe, mimi nitaenda wapi wakati hiki ni chumba chetu wote?
Chumba chetu? Wewe hapa hata kitanda unajua nimenunua, nimetoa wapi hela? Unajua? Kitanda chako kipo kule kwa mkeo na sio hapa.
Come on. Babe, emu acha drama.
Naomba ukusanye kitu chako uondoke. Kwanza wewe mwanaume gani? Huna akili. Yaani unamwacha mkeo nyumbani unamfuata mtoto wa 2000. Wewe utaniweza mimi?
Hey.
Zunguka mtaani kote huko utasikia Favor ni nani. Sasa ndo mimi. Wewe unaweza kunihudumia wewe? Hi, wewe vipi? Hebu kwanza niangalie. Hebu kwanza niangalie kutoka juu mpaka chini. Niangalie.
Favor, hivi ni vitu ambavyo vinaongeleka. Sawa mpenzi wangu.
Malume, sitaki unichanganye. Kamlilie mkeo. Mpumbavu wewe, una akili, unaacha familia inateketea unakuja kwangu. Hi, wewe vipi wewe? Naomba uondoke.
Babe, shida nini kwani?
Na kama huwezi kusanya kilichokuwa chako nitakusaidia. Mbavu wewe.
Favor. Favor. Unafanya nini? Favor, Favor. Ah, Favor. Favor, Favor. Favor. Ah, Favor.
Aya, ondoka.
Favor.
Toka nje.
Favor.
Toka hapo.
Boda. Chanzo ni boda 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 boda. Chozi la kupenda yaliendi bure yo yo. Chozi la kupenda yaliendi bure yo yo. Kakuvumilia Shania, kakuvumilia, kakuvumilia mtoto, kakuvumilia, kapata pesa fedha ukamchukua, akalialia rama katia nia. Chanzo ni boda boda. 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 Chanzo ni boda boda.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Mbona unachelewa, unafanya nini huko ndani?
Nakuja.
Ah, mke wangu, fanya haraka bwana. Ah. Mke wangu. Fanya haraka, siku za heri hizi mke wangu. Utakuta dua zishaanza. Ah.
Sasa hizi bro.
Salama.
Sasa hizi shemeji. Shem, tunaweza tukaongea kidogo?
Unaongea na mimi? Kuhusu nini yani?
Shem, naomba unisaidie. Naomba unisaidie shemeji. Naomba unisaidie niweze kurudiana na mke wangu. Najua nimekosa, lakini naomba unisaidie katika hili. Nampenda sana mke wangu. Nimekaa, nimefikiria, nimetafakari. Nimeona siwezi kuishi bila dada yako. Siwezi kuishi bila mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Ni shetani tu ambaye amenipitia mpaka haya yote yanatokea.
Yaani wewe ndio usiseme kabisa kwa sikupendi. Yaani wewe kunitesea dadangu wewe.
Kutenda kosa sio kosa Shem, kurudia kosa ndo kosa. Naomba unisaidie, siwezi kuachana na dada yako. Unajua nampenda sana dada yako. Siwezi kuishi bila yeye. Brother, wewe ni mwanaume mwenzangu. Naomba unisaidie katika hili.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na swala lako mimi nitalifanyia kazi. Ila sio kwa leo. Maana hii leo hii si unaona niko na mke wangu hapo tu tunajiandaa, kuna sehemu tutakatotoke kidogo. Kuna shughuli hapo kati tutaiendea. Kwa hiyo nahisi kuanzia kesho baada ya hii shughuli kupita, tazani tutaliweka sawa swala lako.
Nitashukuru sana. Wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba unisaidie katika hili.
Ondoke basi jamani.
Shem, Shem, naomba usinifanyie hivyo.
Jamani, hebu tuondoke bwana. Sasa umesimama umeniharakisha humo ndani.
Tuanze tu mke wangu.
Sasa sio nini?
Maswali zenyewe hizi. Subiri, subiri mke wangu. Najua. Tuzito. Alafu nitaka nisahau. Shughuli ambayo naiendea huko ni ya yule shemeji yangu Shania, anaolewa.
Mke wangu anaolewa Shania?
Aswa. Kwa hiyo
Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo. Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo.
Shem, Shem, brother.
kama itafaa kwako, wacha nikuelekeze hapo mtaa kati hapo. Mtaa kati hapo. Baada ya nyumba hizo mbili tatu hapo, hapo ndo shughuli inafanyika. Kwa hiyo karibu.
Shem.
Kakuvumilia Shania, kakuvumilia, kakuvumilia mtoto, kakuvumilia, kapata pesa fedha ukamchukua, akalialia rama katia nia. Chanzo ni boda boda, chanzo ni boda boda. Kakuvumilia Shania, kakuvumilia, kakuvumilia mtoto, kakuvumilia, kapata pesa fedha ukamchukua, akalialia rama katia nia. Chanzo ni boda boda, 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 chanzo ni boda boda.
Bwana. Safi sana. Hapa jambo lishaisha. Hapa tena jambo. Hapa jambo lishaisha.
Hapa shehe nafanyaje? Shehe, nafanyaje? Angalia rafiki yako wewe. Harusi imeshatimia. Sherehe hiyo. Yaani hapa fresh kabisa.
Mwanangu nimechanganyikiwa.
Kuna nini ndugu yangu?
Dada yako
kafanyaje tena?
Nimepigiwa simu. Dada yako kafumaniwa.
Namjua. Kwa matukio lazima tu.
Sio hivyo tu. Dada yako kakatwa katwa na mapanga.
Wewe. Aliyemkata na mpanga dangu nani?
Nimepigiwa yuko hospitali. Hakuna mtu yote anayejua. Kwamba anaendeleaje. Sasa hizi tuondoke, tuondoke twende.
Nafanyaje mimi sina hela, nafanyaje? Sister mimi namwambia, sister namwambia.
Tulikuwa tunapendana si ndio?
Asa unataka ningefanyaje?
Nikupe tu pole.
Ukishindwa kufanya hichi ambacho kinatakiwa kifanyike huko, basi mimi nitakuonyesha mafia.
Unasemaje?
Mwenyewe anajua hela guest sina, afu ananilia.
Haya baba mweusi mwenye ndevu, utafikiri stiri waya. Wewe ndio ulikuja kuyaleta hapa. Ndio hapa?
Ndio hapa nilipoelekezwa na dogo.
Fungua hilo lango.
Sio vizuri kususia chakula Banju, unakosea sana.
Okay.
Yaani mimi mume wangu toka amenioa nikwambie, hanipi haki yangu ya ndoa. Lakini nitapambana, si unajua na mimi nakupenda eh.
Umepata mwanaume mzuri.
Asante mume wangu kwa kunijali.
Usiniite mume.
Ah, mke wangu bwana. Hivyo vitu vikali hivyo mke wangu.
Na wewe punguza vitu vikali maana utasikia tu lilu lilu.
Unasema? Acha kupaniki. Sasa una panic nini? Mimi mchumba huyo nishakutengenezea mazingira, ushaoa. Tena isitoshe tengenezeni familia kubwa yenye furaha. Kwa heri bro.
Ah. Sana kataje simu sasa. Mimi sijamaliza kuongea.
Chanzo ni boda boda. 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 Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo. Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo. Kakuvumilia Shania, kakuvumilia, kakuvumilia mtoto, kakuvumilia, kapata pesa fedha ukamchukua, akalialia rama katia nia. Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda.